Tumesema tunaongelea tunashindana tunaongelea hofu, jinsi ya kushinda hofu. Unaona, lazima ujue wewe ni nani kwa ulimwengu wa roho. Kwanza, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Unanipata? Ulikuwepo siku ya uumbaji. Ukisoma kitabu cha Methali, ulikuwa kama fundi stadi. So wewe uko na power of creation ndani yako, lakini kitu ambayo inakuzuia ni kuwa na uoga na kuwa na hofu. Wewe unaogopa kifo, unaogopa kushindwa, unaogopa. Kuna watu wanaogopa mpaka wachawi. Kuogopa kukufa haimaanishi hautakufa. Ipo siku itafika utatangulia mbele za haki. Ni njia ya Mungu. Hata Lazaro alifufuliwa, lakini mwisho wake si alikufa? Ndio maana Paulo anasema amepigana vita vilivyo vizuri, imani ameilinda, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. So sisi lazima tupigane vita vilivyo vizuri. Anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, na kupatia maagizo haya kulingana na maneno ya unabii yaliyosemwa juu yako, ili kupitia maneno hayo upigane vita vilivyo vizuri. Right? So kuna maneno ya unabii yamesemwa juu yetu, lakini sisi tuko na hofu, tumelazwa usingizi wa hofu. Unaogopa, unaogopa kupigana, umekosa maarifa, na kukosa maarifa ndio mwanzo wa kuanguka. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndio mwanzo wa kuanguka. Maneno ya unabii ambayo yamesemwa juu yetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Maneno ya unabii Mungu ameyasema kwa vinywa vya manabii, amesema tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, lakini tusiogope. Mungu mwenyewe anatuonya tusiogope, tusiogope. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti usiogope. Mungu anakuambia hivyo. Yaani kuna kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lazima utapita. Kupita sio issue, ila unapopita usiogope, usiogope unapopita. Tukisoma kitabu cha Warumi, Romans 8 verse 15 nasema, kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo tunalia Abba Father. Yaani hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. So kuna watu wako kwenye utumwa wana hofu. Ukiwa na roho ya utumwa unajawa na hofu. Right? Hofu inakujaza, unajawa na hofu, unajawa na hofu. Lakini kupita about any story ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti ipo. Utapita kwenye moto, lakini ile moto haitakuchoma. Utapita kwenye maji yenye nguvu, lakini gharika haitakubeba. Ila ukipita kwenye moto, mwisho wake unatoka kama dhahabu. Right? Mzee Simeoni alimwona Yesu akiwa mdogo kwenye hekalu, akasema hakika mtoto huyu ameletwa ili wengine wainuke na wengine waanguke. So kuna watu watakuona watainuka, kuna watu watakuona wataanguka. Ndio maana Biblia inasema makumi elfu wataanguka upande wako wa kulia na maelfu upande wako wa kushoto. Yaani kwenye ishu ya kuanguka wapo watakaoanguka. Kuna mtu atakugusa na uchawi ataanguka. Kuna mtu atakubariki naye atabarikiwa. Kuna mtu atakufunga lakini mwisho wa siku ni yeye atafungwa. Ndio maana Biblia inasema wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawindwa. Yaani wengi wataanguka upande wa kushoto wa kulia na wengi wataanguka upande wa kulia wa kushoto. Lakini hata hivyo hawatakukaribia. Yaani mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako. Yaani kuna wengi wataanguka lakini hawatakukaribia. Kwenye issue yako usidhani eti wamesema eti, usidhani Mungu amesema kuna wenye wataanguka upande wa kulia na wenye wataanguka upande wa kushoto eti wewe ndio next. Mungu anakuambia yani wewe hautaanguka, wataanguka wao. Aliyetega mitego itamnasa yeye, aliyechimba shimo ataanguka yeye kwa damu ya mwanakondoo. Tunavaa silaha za Bwana za vita. Ndio maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati chapter 20 verse 1 inasema utapokwenda vitani upate vita, upate adui zako wana farasi wana magari, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza, right? Niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Yaani kuna kwenda vita, lakini ukienda vitani Ukipata wachawi ni wengi, ukipata wapigaji ramli ni wengi, ukipata waganga ni wengi, ukipata wasihiri ni wengi, moyo wako usiogope, kwa kuwa Mungu alikukweza juu ya uchawi, kwa kuwa Mungu atakukweza juu ya shida, kwa kuwa Mungu atakukweza juu ya laana za ukoo, kwa kuwa Mungu atakukweza juu ya madhabahu ya kichawi, kwa kuwa Mungu atakukweza na hata kupungukia wala atakuacha kwa damu ya mwanakondoo. Yaani watajipanga sana na silaha zao, watajipanga na uchawi, watajipanga na uganga, lakini lazima sisi tuvae mamlaka pia, tujue adui amejipanga, amenijia na uchawi, amenijia na uganga, amenijia na matunguri zake, amenijia na magonjwa kutengeneza, amenijia na kamba za kuzimu, amenijia na nira za kuzimu. Mimi namjia kwa jina la Bwana. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Kitabu cha Isaya 41, okay, verse 10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na kukusaidia, nitakuegemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani Mungu anakuambia usiogope wala usifadhaike, mimi ndio Bwana Mungu wako. Usiogope, nitakukweza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani wewe uko kwenye mkono wa Mungu wa haki yake, mkono wa kuume wa Mungu wa haki yake. Yaani usiogope, usiogope. Adui atakuja, lakini usiogope. Adui atakufata. Wachawi wapo, usidanganywe na mtu, wachawi hawapo. Wachawi wapo, waganga wapo, wapigaji ramli wapo, adui wapo. Katika kila kitengo kuna watu wamepangwa kwenye ulimwengu roho wakufishe moyo. Kuna watu wamepangwa kwenye ulimwengu roho wakuibie nyota. Kuna watu wamepangwa kwenye ulimwengu roho wazuie baraka zako. Kuna watu wamepangwa, maana ndio maana Paulo anamwambia ule Elima mchawi, wewe ni mwana wa Ibilisi, ukosi kuzipotosha njia za Bwana. Kuna watu wamejipanga wazipotoshe njia za Bwana, lakini Mungu anakuambia usiogope. Ukitoa hofu, once you remove hiyo hofu ndani yako, ukitoa hiyo hofu, ukinyofoa hofu kwenye maisha yako, ukitoa hofu kwenye roho yako, amini nakwambia hakuna jambo ambalo wewe utalitaka na hautalipata ukiondoa hofu. Yaani jeshi limejipanga, sema nawafuata kwa ujasiri wa Bwana, nawafuata kwa mamlaka ya Bwana, na navaa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, nawafuata kwenye ulimwengu wa roho, nawafyeka, nawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa kwenye nafasi yangu ya biashara namdondosha, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa nampasua, aliyetengeneza madhabahu ya giza na mpasua na madhabahu yayo, aliyetengeneza kushindwa na mfunga na mharibu kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa adui atadondoka dondoka, kuzimu kutatetemeka kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema miaka yetu ya kuishi ni 70, tukienda sana ni miaka 80 kwa rehema za Mungu. Hiyo ni Zaburi chapter Psalms chapter 90 verse 10. Miaka kuishi ni 70, au ukienda sana Mungu akikujalia afya ni miaka 80. So lakini kuna wenye wamejaliwa wameishi mpaka miaka 100, 90. So imagine maisha yako unafaa kuishi maybe 70 years, lakini kwa haya maisha unaishi maisha ya kuteseka. Kwa sababu gani? Umekataa kupigana. Kwa sababu gani? Umekataa kuvunja madhabahu ya ukoo. Kwa sababu gani? Umekataa kudai vitu zako. Kwa sababu gani? Umewacha wachawi wakakufunga. Umewacha, umeanza kumwonea. Let's say your mom is a witch, your father is a witch, your grandmom is a witch. Umekataa kumfyeka, unasema ule ni babu yangu, ule ni nyanya yangu, na Biblia inasema thou shall not suffer to let a witch live. Ule mchawi amekufunga. Kuna mtu ndo spiritual spouse wako, lakini huyo mtu ni mjombako. Kuna mtu ndo spiritual spouse wako, lakini huyo mtu kumbe ni babako. Kuna mtu ndo spiritual spouse wako, lakini huyo mtu kumbe ni sister yako. Ni mchawi kwenye ulimwengu wa roho, anatumia nyota yako, amekumiliki, amekufunga, amekutia kamba. Enyi Wagalatia, ni nani aliyowaroga? Leo zile kamba za kichawi tutazipasua pasua. Aliyekuja na uchawi tutamwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuwa umekaa kwenye ulimwengu wa roho, lakini mamako ndio spiritual spouse wako, amekufunga, anakumonita unaenda kwa nani, anakumonita unaenda kwa marafiki gani. Ukienda kwa marafiki wanakunywa pombe, anakuacha. Ukienda kwenye marafiki, ukikuja live yetu anakuzuia, anakuambia enda ulale, anakuzuia, anakuambia ni rafiki gani anakufundisha kuomba, anakuzuia. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho amekumiliki. Mchawi anapotosha hila za Bwana, mchawi anazuia, ni adui wa vyote vilivyo vyema. Alafu kitu kingine ni sisi tunakosa roho ya kusubiri. Biblia inatuambia heri mwisho mwema kuliko mwanzo.
Unaanza kuomba leo. Kumbuka toka uzaliwe umezaliwa kwenye familia ya giza. Kila familia ama kila ukoo, ukirudi miaka 100 years ago or 50 years ago or 3 generation ago, kuna misingi, kuna mababu zetu waliabudu miungu ambayo sio. Ndio maana Biblia inatuambia hamjakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, na mienendo ambayo mlipokea kutoka kwa baba zenu, mienendo miovu ambayo mlipokea kutoka kwa baba zenu. So kuna mienendo ulipokea kutoka kwa babu, kuna mienendo ulipokea kutoka kwa nyanya, kuna mienendo mibovu ulipokea kutoka kwa mababu na mababu zenu. Mungu anawapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao. Kuna babu alitengeneza madhabahu ya giza kuzimu, akatoa kafara, akaanza kupitiliza ile mienendo miovu generation to generation. Unashangaa kwa ukoo wenu watu hawaolewi, unashangaa kwa ukoo wenu hakuna jambo, watu hawasomi, unashangaa hata wewe umesoma sana lakini hauna kazi, watu wanakufa kwa magonjwa, mmetegwa. Kuna wanabiashara wa miili na roho za watu, wanawinda roho zako. Biblia inasema adui anawinda roho yangu kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani. Anawinda roho zako, wanawinda biashara yako, anawinda ndoa yako, amejipanga. Lakini wewe umelazwa usingizi wa kifo, umelazwa usingizi wa kuogopa, umejawa na hofu. Na Biblia inasema usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Usiogope, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, sitakuacha wala sitakupungukia, kama vile nilivyoapa kwa mtumishi wangu Musa, kwa damu ya mwanakondoo. Popote utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utamiliki, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako, kwa damu ya mwanakondoo. Unashangaa, mbona leo nimeanza biashara similiki? Mbona leo naolewa niko na roho ya kukataliwa? Naota ndoto zangu niko primary school, naota ndoto zangu niko shule ya chekechea. Unaota umevaa makaptula lakini uko na miaka 30, miaka inasonga sana. Unashangaa nimepata mtoto out of wedlock. Unaanza kutumia watu ambao hawafai kukuoa. Kuna watu wamekaa kwa nafasi yako, wanatumwa kuzimu, wanatumwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, wakuje wakucheleweshe. Wamekujengea ukuta, wamekujengea ukuta ili wakucheleweshe. Unatumia watu kutoka kuzimu. Unashangaa Bwana amekutuma, umeolewa na mtu fulani, ndoa imeenda vizuri, ndoa imeenda vizuri, ukishapata mtoto hivi anapotea, anakuacha na mtoto, amekuacha na shida, amekuacha na mtoto. Unashangaa, kwani nilikosea wapi? I thought huyu jamaa ananipenda, kumbe ametumwa kuja kukuchelewesha. Umejengewa ukuta wa kucheleweshwa, lakini wewe unaogopa, lakini wewe umejawa na hofu. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha 2 Timothy chapter 1 verse 7. Okay? Inatuambia maana Mungu hakutupa roho ya uoga ile hakutupa roho ya uoga bali roho ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Hatukupewa roho ya uoga. Wewe unaogopa, unashangaa kusema huyu anatufundisha tuambie tufyeke, huyu anatufundisha tuambie tupasue. Unashangaa anatufundisha nini? Umezoea ile maombi ya Salamu Maria umejaa neema, umezoea ile maombi ya ile maombi ya zile maombi zenu zile light light, ile unaambia chakula, Mungu bariki chakula, unaambia Mungu atoke mbinguni akuje bariki chakula chako, ashuke mpaka nyumbani mwako akuje ibariki chakula chako, na Mungu anakwambia anaishi ndani yako. Mungu anakwambia aliye ndani yako ni mkuu. Unashangaa mchawi, ukipata mchawi katika ubora wake, ukipata mchawi akiroga, mchawi hana huruma kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kwenda kuzimu leo uone vile wachawi wanaroga. Ukitaka kwenda kwenye mikutano yao unaomba kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, leo naenda kwenye mikutano yao, maana imeandikwa tusikose kujua ila zao. Utashangaa, utawaona mababu wa kitambo, utashangaa, utamwona bibi mchawi, utaona hata watu unaojua huko kuzimu wanapatiwa maagano. Ndio maana mtu anaweza kuua mtoto wake, ndio maana mtu anaweza kuwa spiritual spouse wa mtoto wake, ndio maana mtu anaweza kuwa yeye ndo anamiliki mtoto wake kwenye ulimwengu wa roho, anatumia nyota yake, amepeana uzazi wake, mtu amepeleka, anakufunga uzazi wako usipate mtoto, ama ukizaa watoto wanapotea, kumbe unashangaa ni anko yako amekupeleka kuzimu. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho hakuna huruma, hakuna huruma kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu ambacho kinakupata kimepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Usishangae unapata ajali, usishangae biashara yako inakufa, ilipangwa. Kuna watu sasa hivi wanaishi lakini kifo chao kimepangwa. Umepangwa utaishi, utakufa lini, utakufa kivipi, Utakufa muda mgani? Lakini kila chimbaye shimo wataingia ndani. Kwenye mipango yao lazima wataingia ndani. Katika ile mipango yao ya kuzimu lazima wataingia ndani. Itawanasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuanze kuvaa mamlaka. Kuna watu wanajifadhaisha sana. Mungu anakuambia angalia, ndege wa kondeni hawalimi, hao ndege hawavuni, hawakusanyi ghalani, lakini Mungu anawalisha. Je, nyinyi hamko bora kuliko hao ndege? Yaani wewe unajifadhaisha, uko na uoga, lakini ndege hata ana uoga, anaamka, anakula, analala. Wewe uko na uoga, unaogopa, una uoga, umefungwa, unaogopa na hujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Umepokea roho ya ujasiri, umepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Huyo Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yako ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndio mpaka wa mafuta wa Bwana. Ayatazameni, Mungu anakuambia yatazame maua ya kondeni ambayo leo asubuhi ipo, maua asubuhi yanachipuka, jioni yanatupwa. Hata Solomon katika ubora wake hakupambwa kuliko hayo maua. Je, wewe? Yaani wewe umepambwa. Mungu alitaka kuleta koloni yake hapa duniani, right? Alimtupa shetani hapa. Kitambo shetani alikuwa na mamlaka ya mauti. Mungu akatuumba sisi, akatuambia sisi ndo uzao wa mwanamke, tutamponda kichwa. Ndio maana Biblia inasema kama vile wanadamu, kama vile wana walivyoshiriki mwili, walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo walivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Ibilisi alikuwa na nguvu ya mauti, lakini sasa hana hiyo nguvu tena. Tazama, uko na ufunguo ya ufalme. Chochote utakachokufunga duniani kimefungwa na mbinguni, chochote utakachokifungulia mbinguni duniani kimefunguliwa na mbinguni. Tazama, nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa mauti na kuzimu. Yani sisi tuko na ufunguo wa mauti na kuzimu. Tukisema pasuka, anapasuka. Tukisema leo nafunga mauti kwenye biashara yangu, mauti inakauka kwa damu ya mwanakondoo. Tukisema wachawi na wakausha, wachawi wanakauka. Tukisema madhabahu inavunjika, madhabahu inavunjika kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo mauti itasikia sauti ya mwana wa Adamu. Hiyo saa ndiyo sasa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, ilipowadia utimilifu wakati, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hiyo saa ya kuvunja kazi ya Ibilisi imetimia. Hiyo saa ya kuvunja agano za kichawi imetimia. Hiyo saa ya kusema ile uoga na inyofoa, ile roho ya uoga na ipasua na iondoa. Leo nawafata kwenye bahari na wafunga. Leo nawafata kwenye miji ya kichawi na wafunga. Ule mchawi aliyetumia nyota yangu na mkamata na mfunga na muamuru kwa damu ya mwanakondoo aachie biashara yangu, aachie nyota yangu, maana sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imagine Mungu anakuambia wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme. Yaani kuna wafalme unafaa uwapasue ndio miliki, kuna mataifa unafaa uyapige ndio miliki. Wana wa Israeli walienda kwa kupigana, wakamiliki nchi ya Kanani, wakamiliki nchi ya Waamaleki, wakamiliki nchi ya Moabu kwa damu ya mwanakondoo. Caleb alikwea, alimwambia Yoshua, tazama nalikuwa na miaka 40 lakini sasa niko na miaka 80, lakini niko na nguvu kama siku za ujana wangu. Leo nakwea nchi ya Manefili, nakwea kwa damu ya mwanakondoo, nakwea nchi yao, nakwea nchi ya wana wa Anaki. Ni warefu ndio, wana nguvu ndio, lakini nakwea. Leo nataka nione watu wa Mungu wanakwea, wanamiliki biashara, wanakwea kwenye milima, wanamiliki ndoa, wanakwea kwa damu ya mwanakondoo. Imagine kwenye maisha yako kuna mtu amekaa kwa nafasi yako, kuna mtu amechukua biashara yako. Kila kitu ambacho unakiona kwenye ulimwengu wa roho na kwenye kila kitu ambacho unakiona kwenye ulimwengu wa damu, kwenye ulimwengu wa damu na nyama kimemilikiwa. Ilikupasa wewe ukuwe na gari, lakini ile gari limemilikiwa. Kila eneo kwenye maisha yako kuna mtu amekimiliki. Hakuna kipya chini ya jua, hakuna kipya tena, narudia, chini ya jua. Wewe ulikuwa unafaa kuolewa na mtu fulani, lakini kwa sababu ya uoga ya kuomba, kwa sababu ya kukosa maarifa, ukakaa. Leo umeolewa na mtu ambaye analewa, umeolewa na mtu ambaye ni msherati, amekuzalisha watoto watatu, umepata watoto watatu, unashangaa hata uende wapi. Umepatwa unatumiwa watu ambao wanakuja kukuchezea. Unadhani huyo mtu amekuja kwa serious, anataka kukuoa, anakuja anakuchezea, anakutumia. Miaka inasonga, na kawaida huu mwili wetu unaendelea kuzeeka, unaendelea kuisha Muscles zina relax kadri unavyoenda, miaka yetu inasonga. Ndio uhalisia wa maisha yetu. Unashangaa unaanza kupata wrinkle, ule urembo unaanza kupotea. Unapata umefika miaka 28 unasema mimi yoyote ambaye atakayekuja nitamuoa. Akuendagi hivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, una mamlaka ndani yako kwa damu ya mwanakondoo. Kuna uwezekano umecheleweshwa, lakini katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, yoyote ambaye anakuja kukuchelewesha leo tutamkamata, tutampasua, tutamvunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunaenda kuombea ndoa, leo tunaenda kuombea biashara. Ile mamlaka ambayo inakuzuia tutaipasua pasua. Gideoni alikuwa ni mtu shujaa, lakini alikuwa hajijui, alikuwa amefungwa na madhabahu za baba yake. Malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, ewe shujaa. Gideoni akashangaa, mimi ni shujaa? Malaika wa Mungu akamwambia, kuna madhabahu inafaa uyapasue, ile madhabahu ya babako, ile madhabahu ya Baali lazima uyavunje, uyapasue. Gideoni akavunja madhabahu, akamtolea Mungu kafara, akamtolea Mungu dhabihu, akaenda akawafuata wale wa Midiani, akawapasua, akawavunja vunja. Kulikuwa na mtu mmoja Midiani, kwenye kambi ya Midiani, aliota ndoto, akaenda kwa mwenzake amtafsirie. Aliota mkate wa shairi umeanguka kwenye kambi ya Midiani. Gideoni, Mungu akamwambia enda Gideoni usikie ndoto yao. Gideoni akaenda akasikia kwenye ua, akasikia mtu amwambia nimeota mkate wa shairi umeanguka. Huyo mtu akamwambia hiyo ndoto yako bila shaka ni upanga wa Gideoni umeangukia kambi ya Midiani. Leo kwa damu ya mwanakondoo kuna upanga wako utaangukia kambi ya madhabahu ya giza. Kuna upanga wa rohoni tutauvaa, tutavaa mamlaka ya giza, mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Tutatoa upanga wa damu ya mwanakondoo, tutaangukia kambi za wachawi, tutaangukia kambi za waibanyota, tutaangukia kambi za waganga, tutaangukia kambi zile kambi za madhabahu. Leo tunapaa ile laana ya kizazi ya kale, tunapaa ile laana iliyotengenezwa na mababu, tutapaa kwenye ulimwengu wa roho, tutazifuata, tutazipasua pasua, tutamwambia ewe babu uliyetoa kafara na kupasua maagano yote ya kichawi na yaangamiza. Ewe rafiki uliyenifunga nisichukue ndoa, ewe rafiki uliyenifunga nisipate biashara, leo nakuapisha kwa damu ya mwanakondoo na kufyeka na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo na kupasua. Ewe mchawi uliyenifunga, ewe mganga, ewe spiritual spouse ambao unatumia nyota yangu, na kufyeka na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kuna madhabahu mengi yametengenezwa juu yako, kuna madhabahu mengi umeshikanishwa nazo, lakini ulikuwa hujui, ulikuwa una maarifa, umekuwa kwenye uchumba, let's say maybe relationship 3 ama 4. Katika hizo relationship za hizo 3 ama 4 kuna madhabahu umejishikanisha nazo, lakini ulikuwa hujui. Mtu anaweza kuwa na madhabahu mengi. Ndio maana Balaam na Balak walitengeneza madhabahu 3, wakatoa kafara 7 kwa madhabahu hizo zao 3, wakibadilisha location. So tunaweza ona unaweza kuwa na madhabahu moja, lakini kuna kafara mingi zimetolewa. Unaweza kuwa na madhabahu mengi zimetolewa. Akazama kwenye ulimwengu wa roho ule Balaam mchawi, akasema namuona ila si sasa, namtazama ila si karibu. Kuna mchawi amekutazama ila si sasa, amekuona ila si karibu. Akaona nyota inachipuka, akaona nyota yako ni powerful, akaona baraka zako ni powerful, akaona hatima yako, utakuwa president wewe, utakuwa mtu tajiri, utaolewa na mtu tajiri, utakuwa na biashara. Akaenda akakufunga, akaenda akafunika nyota. Lakini wewe kwa sababu umeshikwa kwenye uoga, unashangaa nini inatokea kwenye maisha yako. Umelazwa usingizi wa magonjwa, umelazwa usingizi wa kushindwa, umelazwa. Leo tunataka kuamka kama wanajeshi wa Bwana, tunataka kutoka kwenye usingizi wa giza, tunataka kuamka kwa damu ya mwanakondoo. Yule mchawi mganga aliyekutazama ile sasa, leo tunataka kumwambia ndiyo sasa, saa ya Bwana imewatimia, saa ya Bwana ya kudhihirishwa kwa wana wa damu imetimia, na sisi ndio kazi yetu ya kuvunja vunja kazi zote za ibilisi. Tutaziharibu, tutazipasua, tutazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zao zitaangamia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kama mko tayari kuomba, nataka watu waseme wako tayari. Kama mko tayari, nataka watu waseme wako tayari. Nataka tuvae, tujitakase, alafu tuingie kwenye vita. Kawaida yetu leo tumehubiri kidogo, tunataka tumefungua na macho kidogo. Kuna eneo fulani watu wamemiliki, lazima tuwadondoshe, lazima tuwapige anayemiliki biashara yako na haikumpasa kumiliki. Biblia inasema kuna watu aliyekwezwa atashushwa na aliyeshushwa atainuliwa.
Anayeshindana na wewe atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, atainua pembe za wenye haki na pembe za waovu zitavunjwa kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mtu ameinuliwa, lakini kwa mamlaka ya giza amekaa kwenye nafasi yako, tutawadondosha. Ilikupasa we kazini ndio ukuwe manager, umeenda pale wamekuzuia, umeenda pale wamekufunga, umeenda pale wanakuonea aibu, wanakuendea kwa mganga. Yeye na mganga wake leo tutampasua, yeye na madhabahu yake tutayavunja, yeye aliyekuja kukumiliki kwenye ulimwengu wa roho tutamwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana Biblia inasema tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni gari utalipata, kama ni biashara utalipata, kama ni ndoa utalipata kwa damu ya mwanakondoo, asema Bwana wa mabwana. Nataka sasa tuanze kujitakasa. Unaombaje sasa? Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Nataka tuingie kwenye vita. Tutaanza kwa kuvunja madhabahu, tutaanza kuharibu. Kawaida ya Mungu lazima uharibu madhabahu kwanza. Kuna madhabahu zimesimama kama Gideoni, ilimpasa aharibu madhabahu zote. Kama mfalme anajiita Asa, ilimpata aharibu madhabahu zote za mama yake, aharibu madhabahu zote za babake ili ainuliwe. Lazima tuvunje kila madhabahu ambayo ya kishetani tutayaribu. Anza kujitakasa sasa. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Alafu nasemaje sasa? Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha sasa. Sema, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kama una mtoto, sema naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu na mtakasa. Naomba msamaha kwa ajili ya familia yangu na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kawaida shetani ukimshinda anakimbilia watu wako karibu, watakase, watakase sasa. Anza kuomba msamaha kwa ajili yao, anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha kwa ajili yao. Alafu ukiomba msamaha unaanza kujiintroduce wewe ni nani. Unasema mimi, unajiita jina kabisa, mimi Emma ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi Alex ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpaka wa mafuta wa Bwana. Unajiintroduce kwenye ulimwengu wa roho. Ukijiintroduce wanajua huyu ni mwana wa Mungu anaongea, huyu ni mwana wa Mungu amechachamaa. Biblia inasema Simeoni, Simeoni, shetani ametaka kuwapepeta kama ngano, nimekuombea wewe, enda watie wenzako moyo kwa damu ya mwanakondoo. Shetani ametaka kukupepeta kama ngano, amekusudia kukupepeta. Kupepeta kupo. Ukilala usingizi wa kishetani, ukilala usingizi kwenye maisha, utapepetwa kama ngano, lakini wewe ndio unafaa uwapepete kama ngano. Anza kujitakasa ukiomba msamaha. Takasa nyumba yako, takasa watoto wako, takasa, takasa kwa damu ya mwanakondoo. Takasa, takasa, takasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujiintroduce sasa. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Anza kujiintroduce, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana, mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Anza, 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 anza. Wewe, anza, anza kujiintroduce, anza kujiintroduce. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, wewe ni mwaminifu tena na wa haki. Tukiungama dhambi zetu, basi Baba utatusamea na dhambi zetu na utatuondolea, utatusafisha na udhalimu wako kwa damu ya mwanakondoo. Baba, sisi ni wana wa Mungu aliye hai, sisi ni masihi wa Bwana, sisi Baba ni watenda kazi pamoja na Kristo. Anza kusema hivyo sasa, anza kusema hivyo sasa. Alafu sasa nataka tukamate anga. Unakamata anga, unakamata bahari, unakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aende atawale anga, atawale nchi na atawale bahari na vyote vilivyomo. Anza kukamata. Mimi ni mtenda kazi, namuona Paul. Good, good. Naona watu wanasema mimi ni mtenda kazi. Sema nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo, nakamata bahari kwa damu ya Yesu, nakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, naikamata, naikamata kwa damu ya mwanakondoo. Maana sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa wana kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, naikamata anga, naikamata bahari, naikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukamata, anza kukamata sasa, anza kukamata, anza kukamata. Tutaanza kupiga madhabahu yote ya ukoo, alafu tutapiga madhabahu yote ambayo inakuhusu wewe. Anza kukamata. Kamata kwa damu ya Yesu, kamata kwa damu ya mwanakondoo.
Nakamata nchi, nakamata anga, nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Ukishaikamata iko kwenye chini ya uongozi wako, maana imeandikwa, mwanadamu ni nani hata ukamvisha taji la heshima, ukaweka kila kitu chini ya miguu yake. Mimi ndio mwanadamu kwa damu ya mwanakondoo, wewe ndio mwana wa Adamu kwa damu ya mwanakondoo. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo kwa damu ya mwanakondoo. Yaani wewe na Yesu tu wamoja, kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Yaani mauti hana nguvu juu yako. Kamata. Nataka sasa tuvunje madhabahu yote ya ukoo. Kuna watu wamenaswa kwa madhabahu ya ukoo kama vile Gideoni alivyonaswa kwa madhabahu ya babake. Nataka tuyaharibu, nataka tuyavunje, nataka tuyateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Unaombaje sasa? Sema, navaa ujasiri wa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Madhabahu zote za ukoo, madhabahu zote za giza za kishetani za ukoo, nazipasua, nazivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, na maagano yao nayaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Maagano ya watu kufa na pombe, maagano ya watu wa kutolewa nayapasua. Unaanza kuvunja. Kuna maagano kwenye ukoo, unaangalia, unaanza kufanya uchunguzi kwenye ukoo, unaanza kuzitaja maagano ya kufa mapema, maagano ya kutolewa, na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ya ukoo na yafyeka na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na pasua madhabahu yote ya ukoo. Anza kupasua madhabahu ya ukoo, anza kuvunja kama Gideoni. Sema, navunja kama Gideoni madhabahu ya baba na yapasua, madhabahu ya babu na yapasua, madhabahu ya kizazi cha nne na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu, anza kupasua pasua madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kichawi, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, maana umepokea roho ya kufanyika kuwa wana, hujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Vunja vunja, vaa ujasiri, vunja vunja madhabahu ya kina baba, madhabahu ya kina mama na yapasua, madhabahu ya kina nyanya, madhabahu ya bibi na yavunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja vunja, achilia radi kwenye ulimwengu roho, achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja vunja, usiogope, pasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuvunja, dakika 2, vunja madhabahu. Ukivunja madhabahu unavunja pia na kafara za madhabahu, unavunja pia na mikataba ya madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na haribu ile madhabahu ya ukoo na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, kafara ya madhabahu na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo, mikataba yote iliyofanyika na matambiko yote yaliyofanyika kwenye madhabahu ya ukoo na yapasua, na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo madhabahu iliyosimama ya kichawi, hiyo madhabahu iliyosimama ya baba, hiyo madhabahu iliyosimama ya mama, ya bibi na nyanya, na yaangamiza na yasaga saga kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Gideoni alivyosaga saga madhabahu ya babake, nami nayapasua, nami nayavunja mikataba, nayavunja kwa damu ya mwanakondoo, nayaangamiza kwa damu ya Yesu, nayafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, achilia moto kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, achilia moto, achilia moto kwa damu ya mwanakondoo, achilia radi kwa damu, pasua, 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 maana utapokea roho ya utumwa iletayo hofu katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu leo, na haribu madhabahu ya ukoo, na haribu madhabahu ya kichawi, na haribu madhabahu iliyoshika mke wangu na familia yake, na yapasua, na yapasua maagano, na yafyeka madhabahu iliyoshika biashara yangu ya ukoo, na yapasua, pasua hiyo madhabahu ya kina baba, na yaangamiza madhabahu ya kina mama, na yafyeka kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana, mimi ndio masihi wa Bwana, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya Yesu. Pasua, pasua, endelea kupasua. Bado dakika 1 tuharibu madhabahu zote za ukoo. Nataka tuzivunje vunje kabisa kabisa kwa damu ya mwanakondoo, maana tumechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima. In the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo unavaa mamlaka tu, sema I take authority by the blood of Jesus. All altars, my Father, kwa damu ya mwanakondoo. All altars zilizotengenezwa juu yangu naziharibu. Hizo madhabahu za ukoo nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu za kina baba naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu za kina nyanya nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka vunja madhabahu, vunja, vunja, vunja madhabahu za ukoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja. Hizo madhabahu ndo zimekushika usiolewe. Hizo madhabahu ndo zimekushika usipate mtoto. Hizo madhabahu ndo zimekushika Unashikwa kwenye maangamizi ya giza. Hizo madhabahu ndo zimekushika usipate mchumba. Hizo madhabahu za ukoo, hizo pattern fulani fulani zinatokea kwenye familia. Angamiza madhabahu za kina babu, angamiza madhabahu za kina nyanya, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Watu hawa wanavunja madhabahu za ukoo zao kwa damu ya mwanakondoo, nami navaa mamlaka, natembea kwa kila madhabahu waliovunja na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, na yavunja vunja madhabahu za kina baba yao na ipasua pasua madhabahu za kina nyanya yao na ipasua pasua madhabahu za kichawi na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zao nazifyeka naziangamiza. Madhabahu iliyomshika asipate mchumba, madhabahu iliyomshika asipate ndoa, madhabahu zote na maagano na matambiko na yapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na vunja leo, na pasua, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia Baba kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navunja maagano zote kwenye madhabahu, napasua maagano iliyotengenezwa na bibi yake, napasua maagano iliyotengenezwa na nyanya yake, hata kizazi cha tatu na cha nne, naziangamiza, nazipasua pasua, naziteketeza na mikataba iliyotengenezwa na maneno yote yaliyosemwa, waganga na waganguzi wa kitambo wa madhabahu hiyo, na wakamata na wafunga na wafyeka na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo, vunja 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 madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje madhabahu yote ambayo yanakuhusu wewe. Kuna madhabahu ambayo si ya ukoo, ulishikwa na madhabahu kwa sababu ulikuwa kwa mahusiano na mtu. Nataka tuyaangamize, nataka tuyavunje, nataka tuyateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Hizo madhabahu ndo zimekushika, tunataka kuvunja vunja vunja, nataka kuharibu madhabahu zote. Kumbuka unaweza kuwa na madhabahu mengi zimekushika, zimekutia hofu. Kumbuka unaweza kuwa na madhabahu mengi zimekukamata, zimekutrap. Spirit of stagnation imekukamata, roho ya kukama mahali pamoja imekushika. Kwa sababu gani? Ulikuwa kwa mahusiano na mtu ukashikanishwa kwa madhabahu ya giza, ulienda mahali roho ikatoka, mwili ukatoka, roho ikabaki, kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo na hakuna okoaye. Itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kukuhimili kwa damu ya mwanakondoo. Kuna uwezekano kuna mtu alikupatia pesa, nyota ikaenda, akakushika kwa madhabahu ya giza. Kuna mtu alikupatia nguo akakushika kwa madhabahu ya giza. Kuna mtu alingojea ile siku zako, zile siku zako za mwezi ukatupa padi yako, akachukua ile pad akaenda akakufunga. Kuna mtu alituma panya kwenye nyumba yako, mchawi aligeuka akaingia kwenye mwili wa panya, akaja akaiba nywele. Kuna mahali ulienda kusukwa nywele, ule mtu kumbe ni mchawi, akachukua ile nywele akafunga mafundo akakushikanisha kwa madhabahu ya giza. Unashangaa biashara yako inakufa, unashangaa umeshikwa na kidonda ndugu, unashangaa umeshikwa na matatizo ambayo hayana kikomo. Leo kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyo na jina yangu nayaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa na jina langu, yaliyotengenezwa na chochote kilichotoka kwangu, na kivunja, nazivunja, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyepiga mafundo juu yangu akaniweka kwenye madhabahu na mpasua. Aliyechukua nguo na chochote alichukua kwangu na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka, mchawi anaweza kukuroga hata akitumia nyota. Mchawi anaweza kuroga hata akitumia kivuli chako. Mchawi anaweza roga hata akitumia nguo yako. Mchawi anaweza roga akiiba nywele yako. Mchawi anaweza kuroga na chochote kile. Ndio maana watu walikuwa wanashika nguo ya Yesu wanaponywa. Ndio maana watu walikuwa wanachukua vitambaa vya Paulo wanaponywa. Ndio maana watu walikuwa wanalazwa kwenye kivuli cha Petero, wao watu wanaponywa. Kivuli kinaweza ibiwa akaiba nyota. Kivuli kinaweza ibiwa akaiba biashara. Kivuli kinaweza ibiwa ukashikwa kwenye madhabahu ambayo hujui. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ambayo yananihusu mimi na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Maagano yote yaliyofanywa na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na yavunja na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kama uko ready sema niko ready in the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, maana unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Kwa damu ya mwanakondoo, kama uko ready kuvunja madhabahu zote ambazo zimekushika kwa damu ya mwanakondoo, unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zote iliyowekwa kwa jina langu nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zote iliyowekwa kwa chochote kilichotoka kwangu na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua kivuli na mpasuo, aliyechukua nguo na mpasuo, na maagano yote yaliyotengenezwa hapo na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Omba, nataka uombe wewe, nataka uonge.
Uongee wewe. Ukisema wewe ndio Mungu anasema. Ukipasua wewe ni Mungu anapasua. Ukivunja wewe ni Mungu anavunja. Ukisema pasuka ni Mungu anasema pasuka. Kumbuka maneno yako yana uzima, maneno yako yana mauti. Achilia mauti juu ya madhabahu. Sema nayapasua, nayavunja, nayateketeza madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa jina langu leo na sasa hivi nayavunja, maana mimi ndio mwanadamu, nitavunja kazi za ibilisi. Hizo madhabahu iliyosimama kwa jina yangu naipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kishetani, madhabahu ile rafiki, madhabahu ile spiritual spouse, nayangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja. Wacha nionyeshe. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Madhabahu yote Jehova iliyotengenezwa kwa jina za watu hawa naipasua, naifyeka kwa damu ya mwanakondoo, naisagasaga, naiangamiza, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Nitavunja milima, nitapuria milima, nitafikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Nazisaga, nazisaga hizo madhabahu za magonjwa, nazipasua pasua hizo maagano za magonjwa, naziangamiza hizo madhabahu ziletao magonjwa, nazifyeka, nazisaga, nazipasua pasua, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyomshika mke wangu na watoto wake na familia yake na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu iliyoshika kazi yake na ipasua pasua. Aliyechukua nguo na mfyeka, na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo, na mpasua leo, na mpasua, na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa tunaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba, na wakimbiza wale wachawi na madhabahu zao, na wakimbiza njia saba kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua na saga saga madhabahu iliyotengenezwa kwa jina zao, madhabahu iliyotengenezwa kwa jina la Cynthia na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na pasua mafundo ya kichawi na yafyeka, na yafyeka, na yapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, unaomba hivyo sasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 vunja mikataba, vunja mikataba, vunja mikataba. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, mikataba yote ya giza naivunja, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, naipasua kwa damu ya Yesu, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Pasua madhabahu, vunja mikataba, vunja, vunja kila mikataba ambayo ina kinyume na maisha yako, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua mikataba sasa, sema napasua mikataba yote ya giza, napasua mikataba iliyotengenezwa nisipate mchumba, napasua mikataba iliyotengenezwa nisikuwe tajiri, napasua mikataba iliyowekwa nikuwe na roho ya hofu, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naipasua, naivunja vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja. Leo tunavua nira tukivaa nira za Bwana, maana nira za Bwana ni nyepesi kwa damu ya mwanakondoo. Kuna nira nzito umevishwa, angamiza hizo mikataba za kishetani, angamiza kwa damu ya mwanakondoo, angamiza kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja. Haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa mwana kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyotengenezwa juu ya watu hawa, mikataba yote ya magonjwa, mikataba ya ukoo, mikataba ya madhabahu iliyotengenezwa na waganga, mikataba ya madhabahu iliyotengenezwa na madevil worship ikasimama kinyume na maisha yao, na ikamata hiyo mikataba, na ivunja, na ikataba, na ipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litaangushwa, sema shauri nalo litabatilishwa. Nabatilisha mashauri ya magonjwa, nabatilisha, na vunja vunja maneno ya kiganga, na yaangusha, na yaangusha leo, na yapasua pasua maneno iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na yapasua maneno ya madevil worship iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, na ifyeka, na iangamiza. Maana tumepokea roho ya utumwa kwa damu ya mwanakondoo iletayo hofu. Imeandikwa, tunapoenda vitani tupate jeshi ni kubwa, tupate wana farasi, tupate na silaha, tusiogope, maana Mungu wewe ndio Mungu uliyetukweza juu ya nchi ya Misri. Leo tunawakamata, navunja madhabahu, navunja mikataba, napasua mikataba yote ambayo ina kinyume na maisha yangu, na yapasua mikataba yote ambayo ina kinyume na watu wao, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo.
Nataka sasa tuwafunge wenye nguvu wa dunia, maana Biblia inasema huwezi kuenda kwa nyumba mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake usipo kumfunga. Lazima tumfunge mwenye nguvu, lazima tuwafunge wenye nguvu. Ndo wale wachawi, wenye nguvu ndo wale madevil worshiper, wamejifanya wenye nguvu. Mungu anasema anachukia mtu yote ambaye anavaa vazi la jeuri kama vazi lake, anaivaa jeuri kama vazi lake. Wenye nguvu nataka tuwafunge, nataka tuwashughulikie leo. Kuna mtu amejifanya mwenye nguvu, anakuja analala na wewe usiku. Kuna mtu anajifanya mwenye nguvu, anakuja anakukandamiza usiku, anakupatia usingizi wa kichawi. Kwa kizungu wanasema anakupatia sleep paralysis. Unalala usingizi wa kichawi, anakuketia uso. Unalala usingizi wa kichawi, anaiba nyota. Unalala usingizi wa kichawi, anafanya mapenzi na wewe kwa damu ya mwanakondoo. Anakuja wakati umelala, anaingia kwenye nyumba yako njia rohoni. Unaota, unashangaa, nimeota nimelala na Beyonce. Kumbe si Beyonce ambaye umelala naye, ni mtu mzee anatoka Lamu, ni mtu mzee anatoka Taita, ni mtu mzee anatoka Tanzania. Amekuja kukuibia nyota, ila kupitia njia ya mapenzi. Amekufungisha ndoa, lazima tumfunge, lazima tutavunja hizo ndoa, lakini wenye nguvu wote tutawafunga, maana Biblia inasema mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake hawezi kumfata pasipo kumfunga kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wenye nguvu wote wenye ulimwengu wa giza, wenye nguvu wote wa kiganga, wenye nguvu wote wa dunia ya giza, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Maana imeandikwa, tutawafunga wafalme wao kwa pingu na wakuu wao kwa minyororo za chuma, na wafunga kwa minyororo ya chuma. Wenye nguvu wote wanaoiba nyota na wafunga kwa minyororo ya chuma, na wafunga. Anza kuwafunga sasa wenye nguvu wote, maana Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Ukifunga wale wenye nguvu utaondoa siri ya uasi. Ukiwafunga wenye nguvu wanakuja kufunga biashara, utawafunga, biashara yako itang'aa. Anza kuwafunga, anza kuwafunga. Kuna babu amejifanya mwenye nguvu, kuna kijana amejifanya mwenye nguvu, anakujia kwa ndoto, anafanya mapenzi na wewe, anakujia usiku, anakufunga, anakuibia nyota. Unashangaa usiku mabati nalia, unashangaa usiku unaona vitu vinapita pita, unashangaa usiku mtu anakugusa gusa, kumbe anakuja kufanya mapenzi na wewe. Mfunge mwenye nguvu, anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Wenye nguvu wote wa giza na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga, na wafunga kwa damu ya Yesu, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ehe, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge. Jehu aliwakamata akavunja ngome zao, akavunja madhabahu zao, akawakusanya wale makuhani wa Baali, akawafungia kwenye hekalu la kichawi, akaanza kuwachinja, akaanza kuwafyeka, akaanza kuwapasua. Leo wewe ndio Jehu, leo utawapiga panga kwa damu ya mwanakondoo. Sema, nawafunga, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, wenye nguvu wote wa giza, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga, wafunge wachawi, wafunge madevil worshiper waliojikusanya kwa ajili yako, leo wataanguka kwa ajili yako kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema waliojikusanya na wajamhuriwa na Mungu leo wataanguka kwa ajili yako kwa damu ya mwanakondoo, maana wamejikusanya, lakini wewe unatumikia kusudi la Mungu hapa duniani. Kila kitu kiliandikwa kwenye kitabu chako kabla hujawekwa kwenye misingi ya dunia, ulikuwepo. Yani kabla mchawi hajakuwepo, wewe ulikuwepo. Kabla mchawi hajaanza kuroga, wewe ulikuwepo. Ulikuwako kwa damu ya mwanakondoo, lakini ulikuwako vipi? Ulikuwa kwa njia ya rohoni. Anza kuwafunga, anza kuwafunga waganga, wafunge wachawi wa ukoo, wafunge wenye nguvu wote, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Sema na wafunga, na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Funga, funga, wafunge, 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 wafunge. Sasa nataka tuanze kuwapiga, nataka wapate kipigo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwachinje chinje kama vile Elija alivyochinja makuhani wa Baali. Nataka tuwachinje chinje kama vile Jehu alivyowapiga makuhani wa Baali. Nataka tuwapasue pasue kama vile Daudi alivyopiga Amaleki. Nataka tuwavunje vunje kama vile Daudi alivyopiga Wafilisti kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa chepeo la imani, natoa upanga rohoni, na wakata na wapasua wenye nguvu wote walioshika biashara, na wafyeka na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, na waangamiza kwa damu Yesu, na wavunja, na wavunja leo, na waangamiza kwa damu, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na wapasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kila waye kwa upanga atakufa kwa upanga, na wafyeka na upanga, na wakata na upanga. Waganga, wachawi waliojiweka mbele yangu, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Lazima upigane, lazima upigane, lazima upigane, lazima upigane. Vaa kigao na ngao, teta na Teta na wanaoteta na wewe, vaa kigao na ngao, waweke kwenye njia ya utelezi, brandish your spear and javelin, watoboe kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema zile mishale zao zitatumika kuwadunga nao mioyo na zile upinde zao zitavunjwa. Anza kuwapasua, anza kuwavunja, anza kuharibu waganga na waganguzi, wapasue. Umeshawafunga, wako chini ya miguu yako. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka, anza kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua, wapasue sasa. Mbona sioni watu wanawapasua? Mbona sioni watu wanavunja? Mbona sioni watu? Mbona sioni masio Bwana? Mbona sioni askari asiyetayarika anawapasua wachawi, anawapasua waganga wenye nguvu wote waliojikusanya kwenye ulimwengu wa giza, na wafyeka na wapasua na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amejifanya mwenye nguvu. Leo umevua, umenyofua ile roho ya hofu, umetoa ile roho ya utumwa. Wafuate kwa ujasiri wa Bwana. Sema na kufuata, ewe mwenye nguvu uliyekuja kufunga ndoa, na kufuata. Ewe mwenye nguvu uliyekuja kushika biashara, na kufuata, na kufunga, na kusaga, na kusaga saga. Maana wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Leo najaa na kuwa miali ya moto, nageuka na kuwa moto. Mimi ni kikinga cha moto kilichotolewa kwenye moto, na wapasua na wateketeza kwa moto wa damu ya mwanakondoo. Maana neno la Bwana ni moto lao, neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Na wapasua na nyundo ya Bwana, na achilia nyundo ya Bwana, na wafyeka, na wapasua, na wapasua wenye nguvu wote wa kichawi, na wapasua wenye nguvu wote wa dunia, na wafyeka, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila uwaye kwa upanga atakufa kwa upanga, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapiga mataifa, kwa mimi nitapiga farasi na mpanda farasi, kwa mimi nitapiga magari na mwendeshaji, kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wenye nguvu wote walijikusanya juu yangu na wakamata na wafunga. Wenye nguvu wote walijikusanya juu ya mke wangu na wakamata na wafunga. Wenye nguvu wote walijikusanya juu ya dada ya familia ya mke wangu na wakamata na wafunga. Wenye nguvu wote walijikusanya juu ya toa na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua na waangamiza na wafyeka na wakatakata kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana mimi ni shujaa kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio Benaya wa leo, mwana wa Yehoyada, na wafuata na wapiga. Aliyejificha kwenye miamba na mfuata na mpasua pasua na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo ametuma roho ya kifo na mkamata na munyweshe hiyo kifo aliyotuma. Ametuma roho ya ufukara na mkamata na mrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Mwenye nguvu analeta uasi juu ya maisha yangu na mpasua pasua. Mwenye nguvu analeta maisha juu ya watu, uasi juu ya maisha ya watu, na mkamata na msaga na msaga na msaga. Imeandikwa, kila shindana na Bwana atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, na achilia radi na apiga wenye nguvu wote wa ulimwengu wa giza, na wapasua pasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, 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 vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Umevaa silaha za Bwana za vita, umevaa, usiogope. Jeshi likijipanga kupigana nawe, moyo wako utaogopa. Watenda mabaya walipokaribia kula nyama, walijikwaa kwa damu ya mwanakondoo. Waweke kwenye njia ya utelezi. Watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kula nyama yako, walijikwaa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru wajikwae kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafadhaisha, sema na wafadhaisha, na wafadhaisha watenda mabaya waletayo magonjwa, na wafunga, na wafadhaisha kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua na waangamiza in the name of Jesus. Anza kuwapasua, anza kuwavunja wenye nguvu wote wamewafunga. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua. Nataka sasa tuharibu nguvu ya kafara, tuharibu nguvu ya kafara. Unaweza kuwa umetolewa kafara ya kuku ukapatwa na shida ndogo. Unaweza kuwa umetolewa kafara ya ng'ombe ukapatwa na shida kubwa. Unaweza kuwa umekutolea kafara ya binadamu kabisa. Mtu ametoa kafara ya binadamu ili wewe uharibikiwe. Kwa sababu gani? Uko na nyota ya nguvu. Mtu ametoa kafara ya watu, amechinja watu kama saba, ameua watu, ametega watu wakafa. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tuharibu nguvu ya kafara, nataka tuteketeze nguvu ya kafara. Kumbuka ile kafara, kafara kubwa shida kubwa, kafara ndogo shida ndogo. Nataka tuharibu kafara zote ambazo zimetolewa kwa ajili yako, nataka tuzivunje. Kafara zote ziletayo magonjwa nataka tuziharibu kwa damu ya mwanakondoo.
Unaharibu aje sasa? Unaharibu kwa damu ya Yesu. Unaharibu aje sasa? Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Unaharibu sasa, unaharibu aje? Unaharibu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Unaomba msamaha, alafu unavaa mamlaka, alafu unajitakasa, alafu unaharibu. Sema, nateketeza nguvu ya kafara, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, na nyamazisha damu ya kafara, damu inayonena mabaya juu yangu nainyamazisha, nazima moto wa kafara na uzima kwa damu ya mwanakondoo. Umeelewa? Nitarudia. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Kafara zote iliyotolewa juu yangu naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, nazima moto wa kafara, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu, na inyamazisha hiyo kafara ya nguvu, na ipasua pasua hiyo kafara iliyotolewa juu yangu, na ivunja na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, na inyamazisha hiyo damu ya kafara. Kumbuka damu inanena, mashetani yanafuata ile damu, mashetani yanafuata ile kafara kubwa, mashetani wanafuata damu kwa damu ya mwanakondoo, wametolewa kafara. Angamiza kafara ya madhabahu, angamiza kafara ya madhabahu, vunja, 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 vunja kafara kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kafara ya madhabahu, nyamazisha damu ya kafara, nyamazisha, vunja, vunja, haribu kafara zao, anza kuzitia damu ya mwanakondoo. Kama ametoa binadamu, anza kutia damu ya mwanakondoo. Kama ametoa ng'ombe, haribu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Wacha nionyeshe sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa, sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwa nalia Abba Father. Leo katika jina la Yesu Kristo nimepokea roho ya ushujaa, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kafara ya kiganga, napasua nguvu ya kafara, na nyamazisha damu ya kafara, nazima moto wa madhabahu, napiga leo, nazima, nazima kwa damu ya mwanakondoo, nazima kwa damu ya mwanakondoo, napiga nguvu ya kafara, naipasua pasua hiyo nguvu ya kafara yao, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetoa kafara ndogo na mpasua pasua, aliyetoa kafara kubwa naipasua pasua, aliyetoa kafara ya binadamu naipasua hiyo damu ya kafara, nainyamazisha, nainyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu, nainyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, navunja kafara yao, naipiga leo, naipasua, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Ametoa kafara mingi juu yangu, leo nampasua na kafara zake. Ametoa kafara juu ya mke wangu na familia yake, leo naipasua, naipasua, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja. In Jesus name. Unavunja hivyo. You pray with tenacity, you pray with power, you pray with mamlaka, with authority. Omba kwa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Omba, omba, omba kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. I take authority by the blood of Jesus. Hey, hey, I take authority tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara iliyotoa, all sacrifices ambazo zilitolewa kwenye ulimwengu wa roho, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yao na yapasua. Vunja, vunja nguvu ya kafara, pasua kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetoa kafara juu ya ndugu yangu naipasua. Aliyetoa kafara juu ya dada yangu naipasua. Aliyetoa kafara juu ya biashara yangu naipasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Uko na ufunguo ya mauti na kuzimu, hakuna atakaye kuweza tena. Uko na ufunguo ya ufalme kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitakufikia. Vunja, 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 vunja kafara ya kichawi. Vunja, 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 vunja hizo kafara zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kuna kitu tumekiwacha, nataka sasa tuzigeuze ziwarudie wao. Kuna maroho bado hatujageuze. Tumevunja kafara, sijagusa roho ya mauti, sijagusa roho ya ufukara, sijagusa bado hizo roho zote za kutoka kuzimu. Nataka tuzigeuze ziwarudie wao. Kila chimbaye shimo ataingia ndani, kila bingirishaye ukuta ataangukiwa na mawe, kila arushaye nyavu atanaswa kwenye nyavu yake, kila anayefungua pango ataliwa na nyoka, asema Bwana wa mabwana, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara zao, vunja kafara zao. Tumeyavunja, tumevunja madhabahu, tumeangamiza mikataba, tumevunja matambiko, tunavunja kafara zao, tunavunja kafara zao, tunavunja kafara zao. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya babu vunja, kafara ya wachawi vunja. Wale wachawi walijipanga na haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu aliyetoa kafara juu ya watu hawa, napiga hiyo kafara iliyotolewa ya damu, naipasua hiyo kafara iliyotolewa ya kichawi, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara iliyotolewa juu ya watu hawa naipiga, naipiga leo, naisaga saga, naisaga, inageuka kama makapi, naisaga, maana imeandikwa, yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana ukawafadhaisha kwa ghadhabu, ukasema nao kwa hasira, tazama leo umetuzaa, Umekuwa watoto wako, umekuwa baba yetu, umetupa, umetuweka kuwa wafalme juu ya Sayuni. Tutawapiga na fimbo ya shaba, na apiga hiyo kafara, na ipasua na fimbo ya shaba, na ipasua kama chungu cha mfinyanzi. Hiyo kafara iliyotolewa juu yangu na ipasua, hiyo kafara iliyotolewa juu ya mke wangu na familia yake na ipasua, hiyo nguvu ya kafara na inyamazisha, na nyamazisha hiyo damu inayonena mabaya, na nyamazisha, nazima moto wa kafara, nazima moto wa damu ya mwanakondoo kwa damu ya mwanakondoo, nazima hiyo moto wa kafara yao, na izima, zima, zimika, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo. Sema zimika, zimika hiyo moto ya kafara, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Pahali akapo shetani kwenye maisha yao, pahali akapo shetani wanaleka, wanaiba madhabahu kutokea pale, wanajenga madhabahu kutokea hicho kiti cha enzi shetani na kipasua hicho kiti cha enzi cha babu wa ukoo na kifyeka hicho kiti cha enzi cha joka na kipindua, na kipindua na kafara zake na ziharibu. Zimika, zimika moto wa madhabahu, nasema zimika, zimika kafara madhabahu, nasema vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vaa mamlaka. Ukivaa mamlaka ukisema vunjika, inapasuka vipande vipande. Ukivaa mamlaka sema zimika, ile moto wa madhabahu inazimika kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tu zile roho, kuna roho, mashetani ni roho. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni roho na palipo roho yake pana uhuru. So kuna roho ambazo si za Mungu ambapo hakuna uhuru. Zile roho ndio zile mashetani, zile roho ndo zinaingia kwa ndani yako, zinakuwa pepo, zinakuwa roho ya ufukara, zinakuwa roho ya magonjwa, zinakuwa roho ya kifo, zinakuwa roho ya mauti, inakuwa roho ya vifo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa zile roho bado tumeziwacha, zimetayarika, zimeaibika, lakini sasa nataka tuzinyofoe, tuwarudishie wao aliyetuma. Maana Biblia inasema kila chimbaye shimo ataingia ndani. Si maneno yangu, I wish ingekuwa ni maneno yangu, lakini ni maneno ya Mungu, na Mungu huangalia maneno yake ili apate kuyatimiza. Atuombe kwa maneno yetu, tunaomba kwa maneno ya Mungu. Mungu afanye nini? Mungu imeandikwa, Mungu angalia maneno yake ili apate kuyatimiza. Maneno ya Mungu yanasemaje? Kila chimbaye shimo ataingia ndani. Amekuchimbia shimo, lazima aingie ndani. Ametuma roho ya udhaifu ikaingia ndani yako, ikakuwa hasara. Ametuma roho ya magonjwa ikaingia ndani yako, ikakuwa magonjwa. Ametuma roho ya kushindwa ikaingia ndani yako, ukakuwa unashindwa. Ametuma roho ya aibu, kila mahali unaenda unashangaa, unaibika tu. Ametuma roho ya kufunga, ametuma roho ya magonjwa, ametuma roho ya kushindwa. Unashangaa miaka inaenda, miaka yako inasonga lakini haupati, miaka yako inasonga lakini haupati kwenye hatima, ausonge kwenye hatima. Leo kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho itokaye kuzimu, kila roho ya kuzimu, kila roho itokaye kwenye shimo ya kuzimu, leo nainyofoa, nainyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetuma magonjwa, hiyo roho ya magonjwa nainyofoa, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Back to the sender, back to the sender in Jesus name. Kila roho ya udhaifu naitoa kwa damu ya mwanakondoo, kila roho ya kushindwa naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo roho ya giza nainyofoa kwa damu ya mwanakondoo, hiyo roho ya mauti nainyofoa kwa damu ya mwanakondoo, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Kama imefungwa basi mbinguni imefungwa. Leo nyofoa hizo roho, zing'oe, zing'oe, zing'oe ndani yako, zing'oe hizo roho, zing'oe kwa damu ya mwanakondoo, warudishie wao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maroho zote za kutoka kuzimu, maroho zote za kuzuia ndoa, maroho zote za udhaifu na zinyofoa, maroho za giza, maroho za vifo, maroho za kutoka kuzimu, maroho za magonjwa, hizo roho za giza na zinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na warudishie wao in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, nang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hajalipanda Bwana linang'olewa leo, linang'olewa. Hizo roho ndio mapando ambalo Mungu hajazipanda, zinyofoe. Roho za magonjwa back to the sender, roho za kushindwa back to the sender, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka Baba. Kila roho itokaye kuzimu, roho ya giza, roho ya ufukara, roho ya magonjwa, kwa damu ya mwanakondoo nazitoa, nazitoa kwa damu ya mwanakondoo, namrudishia yeye aliyetuma kwa damu ya mwanakondoo, nazinyofoa kila pando ambalo jalipanda Bwana ndani ya maisha yangu, kila pando ya kiroho ya kishetani ndani ya mke wangu na familia yake, nainyofoa kila roho ya Magonjwa na inyofoa, kila roho itokaye kuzimu na inyofoa, hiyo roho ya giza na inyofoa, hiyo roho ya magonjwa na inyofoa, na irudisha kwao aliyetuma. Maana imeandikwa, kila achimbaye shimo ataingia ndani kwa damu ya mwana-kondoo, kila bingirishaye ukuta ataangukiwa na mawe. Leo na mnasa, na mnasa kwenye ubora wake, na mnasa kwa damu ya mwana-kondoo, na mnywesha, na mnywesha magonjwa, na mnywesha ufukara, na mnywesha roho ya giza, na mnywesha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. In Jesus' name, spirit of delay, nyofoa your spirit, roho ya spirit of stagnation, inyofoe, roho ya magonjwa itoe kwa damu ya mwanakondoo, roho ya kushindwa itoe, roho ya giza itoe, mrudishie yeye aliyetuma, back to the sender, back to the sender, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, hey, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya woga, nyofoa roho ya woga kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kushindwa kwa damu, nyofoa, nyofoa. Nataka uombe. Ukiomba wewe ni Mungu anaomba, ukinyofoa wewe ni Mungu ananyofoa, uking'oa wewe ni Mungu anang'oa. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita kwa damu ya mwanakondoo. Kila aonywae anashupava shingo, shingo yake itavunjwa na pata pa, hapa, dawa itapatikana. Ameonywa sana lakini asikii. Leo mrudishie magonjwa aliyetuma. Ameonywa sana lakini asikii. Leo mrudishie udhaifu aliyekutuma kwako. Ameonywa sana lakini asikii. Leo mrudishie roho ya magonjwa, spirit of delay, back to the sender, kwa damu ya mwanakondoo. Amekufunga kamba za mauti, amekutumia maroho za magonjwa, amekufunga kamba, amekutumia roho za kushindwa, amekufunga kamba, amekutumia roho za udhaifu, amekufunga kamba. Leo nyofoa, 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 nyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Leo tunatoka kwenye mauti kwa damu ya mwanakondoo, lakini kabla tutoke lazima ujue kwamba Mungu anaishi. Lakini kabla utoke lazima ujue hekima ya Mungu isiyo na mipaka na inajulikana na viumbe vyote kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo, maana aliye ndani yetu ni mkuu. Anza kutoa, toa, toa hizo roho, toa hizo roho, toa hizo roho kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ya udhaifu naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ya utumwa naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho itokaye kuzimu naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya ufukara itoe kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa, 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 ng'oa. Biblia inasema bomoeni, bomoeni hata misingini, bomoeni, bomoeni kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Nang'oa kila roho iliyotumwa ndani yangu na inyofoa, namrudishia yeye aliyetuma. Kila roho ya udhaifu naitoa, namrudishia yeye aliyetuma. Roho ya magonjwa naitoa, namrudishia yeye aliyetuma kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Imeandikwa, makumi elfu wataanguka upande wa kulia na maelfu wataanguka upande wa kushoto, lakini hakuna atakayenikaribia kwa damu ya mwanakondoo. Na waangusha aliyetuma roho ya mauti, na muangusha, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetuma roho ya ufukara na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Biblia inasema watanywesha kikombe cha ghadhabu ya Bwana, ile kikombe cha mauti watanywesha wao kwa damu ya mwanakondoo. Ametuma mauti juu yako, munyweshe kikombe cha ghadhabu ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Sema nang'oa, nang'oa, nang'oa kila roho ya kuzimu, naing'oa, naing'oa, naing'oa kila roho ya magonjwa, naing'oa, naing'oa kila roho ya giza, naing'oa, naing'oa kila roho ya kuzimu, naing'oa, naing'oa kila roho ya ufukara, naing'oa, naing'oa kila roho iletayo mitego, naing'oa, naing'oa, namrudishia yeye aliyetuma kwa damu ya mwanakondoo, namvunja kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje ndoa zote za kishetani, ndoa zote za kishetani, ndoa zote za kishetani. Kwenye ulimwengu wa roho amefunga nawe ndoa. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani. Kuna watu wanalala usiku wanaota wananyonyesha watoto. Kuna watu wanalala usiku wanaota wanafanyishwa mapenzi. Kuna watu wanalala usiku wanaota wanafanyishwa tendo la ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka kanuni ya kuvunja ndoa, lazima mwenye ndoa ndo usike. Mimi nimefungishwa ndoa, lazima mimi nihusike kwenye kuvunja ndoa. Wewe ndo umefungishwa ndoa, lazima wewe useme navunja ndoa ya kishetani, navunja ndoa ya kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, navunja spiritual spouse aliyekuja na mpasua vipande vipande, na msaga, na mgeuza na kuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo, na mgeuza, I turn them to chaff by the blood of Jesus, na wageuza wanakuwa kama vumbi ya baharini.
Vunja, vunja, vunja. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya kishetani, navunja kwa damu ya mwanakondoo, napasua hizo pete zao, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, navunja kwa damu ya mwanakondoo wasimamizi wa ndoa, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa kumilikiwa na giza kwenye ulimwengu wa roho, nakataa kumilikiwa na wachawi kwenye ulimwengu wa roho, napasua ndoa zote za giza, nazipasua pasua. Washirikina walionifungisha ndoa na wafyeka, na waangamiza, na wafyeka, na wapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, na wageuza wanakuwa kama makapi, na wageuza, na wafadhaisha, na waamuru waniachie kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo navunja, vunja ndoa za kishetani, vunja, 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 usiogope, maana hujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana kwa damu ya mwanakondoo. Hata huyo roho wa Mungu anashuhudia pamoja na wewe ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ukisema navunja ndoa za kishetani, zinavunjika vipande vipande, navunja maagano ya kishetani na inavunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila ndoa za kishetani in Jesus name. Wale wenye ndoa leo kufungisha, na nazuia usipolewe na mtu ambaye anafaa kuolewa na wewe kwa damu ya mwanakondoo. Ule mwenye aliyekufungisha ndoa anazuia biashara yako kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekufungisha ndoa ndio anatumia nyota yako. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, kila alitaye jina lako ataokolewa, kila baba alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navunja ndoa zote za kishetani, nazipasua pasua ndoa za giza, nazipasua pasua wale waganga waliofungisha watu wa ndoa, na yafyeka, naangamiza mapete za kichawi, nazifyeka maagano ya giza, na yapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila ndoa ya kishetani, kila ndoa itokaye kuzimu, na iangamiza. Ule mganga aliyemfungisha ndoa na mpasua, ule kuzimu aliyetoka kuzimu akafunga ndoa naye, na haribu ndoa zote za giza, nazipasua pasua, nazifyeka, nazivunja, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja in Jesus name, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Alafu sasa nataka tuvuke kitengo kingine. Wachawi wanapenda kutumia wanyama ambaye Mungu ameumba. Kuna mchawi atakuja kwako kama bundi, kuna mchawi atakuja kwako kama popo, kuna mchawi atakuja kama paka, kuna mchawi atakuja kama chura, kuna mchawi atakuja kama mjusi kafiri, kuna mchawi atakuja kama kipepeo. Leo nataka tuwanyime kibali. Kila chochote ambacho Mungu amekiumba kwa kazi ya mikono yake tunawanyima kibali. Hata kuja kukumonita, atakuwa kama mjusi kafiri, anaingia kwenye nyumba yako anakumonita. Leo tunawanyima kibali kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mchawi yoyote ambaye anapanga kuingia kwenye mjusi, ambaye anapanga kugeuka kukuwa kiumbe ambacho Mungu amekiumba, leo nakataa, namnyima kibali kwa damu ya mwanakondoo, namfyeka, nampasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kama paka namfyeka, nampasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyevaa umbo la chura namfyeka, nampasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyevaa umbo la paka namfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Yule jini aliyegeuka akakuwa mjusi kafiri, aliyegeuka akakuwa kama kipepeo, anakuja kunimonita, anakuja kunitazama usiku, leo namfyeka, nampasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Ndio maana unashangaa ukilala usiku, mjusi kafiri anakuja anaanza kulambalamba mswaki wako, anaanza kulambalamba miguu yako. Unashangaa hata mende inaanza kukulambalamba mdomo, panya anatokea anaiba nywele, panya anatokea anaanza kukulambalamba, kumbe anataka apate kiasi kidogo cha mate yako aende akifunge. Kumbe ule mchawi ni mchawi, kumbe ule panya ni mchawi, kumbe ule mjusi kafiri ni mchawi. Amekuja kukutazama usiku, anakuja anashangaa, anatembea tembea, amekuja kama nyoka, amekuja kama mjusi, amekuja kama popo, amekuja leo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kama paka na mpasua, aliyekuja kama chura na mfyeka, aliyekuja kama popo na mfyeka, aliyekuja kama kipepeo na mpasua pasua, aliyekuja kama ng'ombe na mfyeka na mfyeka, aliyekuja kama nyoka na mpasua na mpasua leo na mpasua kwa damu ya mwanakondoo. Naachia moto wenye macho, naachia moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia radi kama alivyoachilia Samsoni, naachilia radi kama alivyoachilia Samueli, naachilia moto, naachilia mawe kwenye mingoro, na pasua pasua, na wapasua, na wafyeka, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Naachia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na fyeka aliyechukua umbo la paka na mpasua pasua, aliyechukua umbo la mnyama la bundi na mfyeka, aliyechukua umbo la paka tena na mpasua, aliyechukua umbo la ng'ombe na mpasua pasua, pasuka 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 kwa damu ya mwanakondoo.
Pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka kwa damu ya Yesu, pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus. Nataka sasa tufungulishe baraka zetu. Nataka sasa tufungulishe baraka zetu, lakini kabla tufungulishe lazima tutengeneze madhabahu ya Bwana. Unatengenezaje madhabahu? Pasua, endelea kupasua, endelea kupasua, usiogope, pasua, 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 vunja, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, teketeza. Sheria ya Mungu lazima ujenge madhabahu, alafu sasa uanze kujenga maisha yako juu ya madhabahu. Pasua kwa damu ya mkondoo, pasua kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Pasua kwa damu. Pigwa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kama nyoka, vunja kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tujenge madhabahu mapya ya damu ya Yesu, alafu tufungulishe baraka zetu. Kuna baraka zetu kwenye ulimwengu wa roho zimekwama kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuziamuru zianze kuja, lakini kwanza lazima tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitonifikia. Leo najijenga, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu kwa jina la Yesu, najenga madhabahu kwa jina la Yesu, madhabahu ya ushindi na yajenga, madhabahu ya kupata baraka na yajenga. Anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Sema najenga, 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 najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Najenga, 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 najenga kwa damu ya mwanakondoo. Najenga, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu imara kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa. Leo najenga madhabahu isiyo ya uoga, najenga madhabahu ya utajiri, naijenga, jenga, jenga, jenga madhabahu, ngome imara ya Bwana. Jenga, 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 jenga kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Jenga, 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 jenga. In Jesus name, in Jesus. Jenga, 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 jenga. Jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya Yesu, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tufungulishe baraka zetu, alafu tuzitakasishe. Unaombaje sasa? Sema, natakasisha nyota yangu, natakasisha baraka zangu, natakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Baraka zangu njoo, njoo, nyota yangu njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Mali yangu njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema Mungu ametutangulia, amevunja malango, hakuna atakayejenga, amesawazisha milima, amevunja mapigo ya shaba, amepasua milango ya chuma, ametupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pa siri. Leo kwa damu ya mwanakondoo ushajenga madhabahu. Sasa anza, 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 anza sasa, anza sasa kudai nyota yako, anza kudai vitu zako, anza kudai. Sema, nadai nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, nadai biashara yangu, nadai nyota yangu, naitakasisha baraka zangu, nazitakasisha, naziita njoo, njoo, nyota yangu njoo. Sema njoo, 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 nyota yangu njoo kwa damu ya mwanakondoo, naitakasisha mali, naitakasisha baraka zangu, nazitakasisha, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo, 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 nyota njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo kwa damu ya Yesu, baraka njoo, njoo, nyota njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Naitakasisha mali, naitakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha baraka zangu, nazifungulisha kwa damu ya mwanakondoo, nazifungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Utajiri njoo, njoo, umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Nasema njoo, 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 njoo in Jesus name. Njoo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya biashara njoo, nyota ya ndoa njoo, nyota ya biashara tena njoo, nyota ya baraka njoo, nyota ya pesa njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuwa na nyota ya kupata watoto, unaweza kuwa na nyota ya pesa, unaweza kuwa na nyota ya akili njoo, nyota ya macho njoo, nyota ya uso njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Nawaapisha walinzi wa kuzimu waachilie nyota, nawaapisha waganga waachilie nyota, naapisha waganga waachilie watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Naapiga walinzi wa madhabahu, na wapasua pasua walinzi wa kuzimu, na wafyeka wachawi waliojikusanya, na wapasua pasua. Achia, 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 achia nyota yao. Nasema nyota ya akili njoo, nyota ya macho njoo, nyota ya uzazi njoo, nyota ya utajiri njoo kwa damu ya mwanakondoo. Napiga misingi za wenye misingi, napasua masanduku za kiganga, nazifyeka maagano yao, nayaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota, achia biashara, achia aliyekuja kama popo, na mpasua pasua zile roho za mauti, nazigeuza geuza, zinamwendea wao, zile roho za kuzimu nazigeuza, ile roho ya giza naigeuza geuza, inamwendea wao. Nasema achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hemani mwetu. Anayeleta magonjwa na mwamuru apasuke, anayeleta ushindwa kushindwa na amuru ashindwe yeye kwa damu ya mwanakondoo. Na mpasua pasua, na mfyeka, na mwapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota, na wapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia baraka yao, na wapisha kwa damu ya mwanakondoo. Mi Misingi ya giza na ipasua pasua, maagano ya giza na ngome ya kuzimu na iangamiza, na isaga, na isaga kwa meno ya chuma, na isaga, na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia watu wa Mungu leo. Leo tunavuka na baraka zetu, tunavuka, tunavuka kwa damu ya mwanakondoo, tunavuka mpaka ng'ambo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achia, anza kuamuru, sema achia nyota, achia biashara, achia kazi yangu, achia mme wangu, achia mtoto wangu, achia, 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 achia mke wangu na familia yake, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kuapisha ewe joka, na kuapisha ewe mchawi, na kuapisha ewe mganga, na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia kwa jina la Yesu. Kizazi changu achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwamuru, achia kizazi changu, achia ndoa yangu, achia biashara, achia nyota yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Unageuza sasa, unamwambia inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mimi ndio mfalme wa utukufu. Achia, inuka, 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 inuka na uchawi wako, inuka kwa damu ya mwanakondoo, inuka, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni, achia biashara, achia nyota, achia mke wangu na familia yake, achia, achia, achia lile kundi la wachawi wa ukoo na wafyeka, lile kundi la wachawi waliojipanga madevil worshiper na wakamata, waabudu sanamu na wakamata na wafyeka na waapisha, achia, achia wanaoleta roho za giza na wakamata, wanaoleta roho ya mauti na wakamata, analeta roho ya ufukara na wakamata, na wanywesha ufukara uliotuma na wanywesha magonjwa uliotuma, nasema achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achia, anza kumwamuru achia. Unajua shida gani unapitia? Kama una mchumba, unajua kuna mali wamekushika. Kama ni pesa napata na kupotea, leo kwa damu ya mwanakondoo, roho ya kupata na kupotea, sema naivunja. Achia biashara yangu, achia nyota yangu, achia, achia huduma yangu, achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, achia. Achia utajiri wangu kwa damu ya mwanakondoo, achia mtoto wangu kwa damu ya mwanakondoo, achia kibali yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia, achia in Jesus name, achia in Jesus name, achia. Maana imeandikwa ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi mpaka wakati itakapoondolewa kwa damu ya mwanakondoo. Na wewe ndio mwenye nguvu wa Bwana, wewe ndio Masihi, wewe ndio askari asiyetayarika kwa damu ya mwanakondoo. Sema achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, sema achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka yoyote awaye mchawi ambaye imeshika nyota za watu hao, yoyote awaye mwanadamu asiye na mwili na wakamata, majeshi ya pepo wabaya na wakamata, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Aliyetengeneza ngome ya kushindwa juu yangu na mke wangu na familia yake, aliyetengeneza ngome ya kushindwa juu ya watoto wao, juu ya watu wao, juu ya kijana huyu, juu ya mwanamke huyu, leo namkamata, napasua ngome za waganga, napasua ngome za kichawi, napasua ngome ziletao magonjwa na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ile roho ya giza napasua, naikamata, naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana silaha za vita zetu, neno la Mungu ni moto lao, naachia moto lao, naachia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, nikipiga misingi zao, nikipasua ngome zao, nikiharibu kwa damu ya mwanakondoo na kuapisha ewe joka, achia, achia. Amemeza mali atayatapika, Bwana atayatoa tumboni mwake, na mtapisha, tapisha, na mtapisha aliyemeza nyota na kuamuru tapika, aliyemeza biashara na kuamuru tapika, ewe kuzimu na kuamuru tapika, tapika leo, tapika. Wana wa Mungu wanataka kusonga leo, tapika. Wana wa Mungu wamevaa mamlaka na kuapisha, ewe joka wa zamani, na kuapisha, tapika, tapika biashara na kuapisha, tapika na kunywesha yale maovu uliyopanga juu ya watu ya kurudie wewe mchawi kwa damu ya mwanakondoo, na kupiga na upofu ewe mkuu wa ukoo, na kufyeka na kupasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Tapika, tapika, mwambie tapika nyota, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema amemeza mali, ametia tumboni mwake, atayatapika tena kutoka tumboni Bwana atayatoa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Wakuliwa ataliwa, adui zako watafungwa, aliyekuja kukutekwa naye atatekwa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kula biashara yake na mtafuna yeye, aliyekuja kumfunga na mfunga yeye, aliyekuja kumwinda na mwinda yeye kwa damu ya mwanakondoo. Ule adui anayewinda maisha yake na kukamata na kufyeka, ule adui anayewinda roho yake na kukamata na kupasua, yule adui anayewinda ndoa yake na kukamata Na kupasua yule adui anayeleta roho ya mauti, na kukamata na kupasua yule adui anayetumia chura na popo, na kukamata na kufyeka na silaha zako na kuangamiza, maana silaha zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra zao, tukizileta chini ya uongozi wa damu ya mwanakondoo. Leo nateka nyara fikra zao, nikizivunja vunja, nateka nyara mawazo yao, nikivunja mawazo ya ufukara na yateka nyara na yapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo iwarudie wao. Mabaya yatakupata wewe, hutakufa wewe, bali utaishi ili usimulie mema ambayo Mungu amekuandalia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuwaangushe watu ambao wamekaa kwa nafasi yetu. Kumbuka, hakuna kipya chini ya jua. Kuna mtu amekaa kwenye biashara yako, kuna mtu amekaa kwenye mtaji wako. Nataka tuwadondoshe, nataka tuwaangushe. Kuna watu wamepandishwa juu na shetani, wamekaa kwenye nafasi yako. Nataka tuwaangushe kwa damu ya mwanakondoo. Nataka ilikupasa wewe kuwe na biashara kubwa, lakini wamekuzuia. Leo kuna biashara ndogo. Ilikupasa wewe uolewe na mtu fulani, lakini wamekuzuia. Leo umeolewa, umeachwa. Ilikupasa wewe uende mahali fulani, lakini wamekuzuia. Leo nataka tuwadondoshe. Aliyekaa kwenye nafasi yako, sema na kudondosha. Aliyekaa kwenye nafasi yako, lazima upigane, lazima upigane na umiliki, lazima upigane nao, lazima uvae kigao na ngao, lazima wafuate kwa damu ya mwanakondoo. Sema na kufuata aliyekaa kwenye nafasi yangu na kudondosha, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa na kudondosha, aliyekaa kwenye nafasi ya biashara na kudondosha, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya baraka na kudondosha. Sema dondoka, dondoka, dondoka kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekaa kwenye nafasi yako ya biashara, sema na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo. Wameumba watu kwenye ulimwengu wa giza, wakawaweka kwenye nafasi yako ya ndoa, sema na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo. Amekaa kwenye nafasi yako ya baraka, sema na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo. Amekaa kwenye nafasi yako ya baraka, sema na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua pasua na kuvunja vunja na kuteketeza in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kudondosha aliyekaa kwenye nafasi yangu. Amekweza na joka, amekwezwa na shetani, amekaa kwenye nafasi yangu ya utajiri, amekaa kwenye nafasi yangu ya huduma, na kudondosha, na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya mwanakondoo, vunjika. Hujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Leo tumenyofoa hofu, tumenyofoa hofu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwanakondoo aliyemshika mtu huyu akashika hatima yake, leo namkamata, akashika hatima yake ya ndoa, akashika hatima yake ya biashara, akashika hatima yake ya baraka. Leo nawakamata wale washika hatima na wakamata. Amemweka kwenye ulimwengu wa giza, amemweka kwenye masanduku ya kichawi, leo inajaa na kuwa miale ya moto, na yapasua, na yapasua, na pasua ukuta wa ugonjwa, na pasua ukuta wa magonjwa, na upasua ule ukuta wa Yeriko wa magonjwa uliowekwa mbele ya watu wao, na yapasua pasua ukuta uliowekwa wa kushindwa, na upasua pasua, na waapisha kwa damu ya mwana-kondoo. Waachie, waachie, na dondosha waliokaa kwenye nafasi yao ya ndoa, na dondosha aliyekaa kwenye nafasi yake ya ufanisi, na waapishwa, na waangusha, na waangusha kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekwezwa na shetani na muangusha, akakaa kwenye nafasi yake ya baraka, na waangusha kwa damu ya mwana-kondoo, na wapiga piga, na wapasua pasua, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko panga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani, ni jepesi hata kujua mawazo ya rohoni na makusudi ya moyo. Leo navaa upanga wa Bwana na apiga aliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa na mpasua, aliyekaa kwenye nafasi ya mke wangu na familia yake na wadondosha, aliyeshika biashara na wadondosha, aliyeshika huduma na mdondosha, aliyeshika nyota yake na mpasua pasua na mfyeka na moto lao na mpasua, nafungua magala ya vita mbinguni, na vaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni, na kata, na kata zile kamba na nira za magonjwa, na kata zile kamba na nira za kushindwa, na zichana, na zichana chana, na zima moto wa madhabahu, na zima moto wa magonjwa, na zima matukio ya kishetani, na zima kwa damu ya mwanakondoo. Aliyempangia mabaya namrudishia yeye in Jesus. Aliyepanga kifo namrudishia yeye in Jesus. Aliyepanga mauti namrudishia yeye in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus. Ni maombi ya mamlaka, ni maombi ya kumiliki, ni maombi ya kumiliki kwa damu ya mwanakondoo, ni maombi ya kumiliki in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka Tunamaliza na dakika 3. Nataka tuvunje laana za udongo, nataka tuvunje laana za anga na laana za maji kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wanatoa kafara kwenye maji, kuna watu walitoa kafara kwenye anga, wanachinja ng'ombe, ile upepo ile uvumba ubani unamwendea malkia wa mbingu. Wanachinja, wanatengeneza ubani, wanachoma upepo ile ule uvumba unamwendea malkia. Wanatoa, wanamwaga, wanarusharusha mayai kwenye bahari, wanatoa damu kwenye bahari, wanamwaga damu kwenye bahari, wanatoa kafara kwenye mapori. Nataka tuvunje laana zote kwenye anga na laana zote kwenye bahari na laana zote kwenye nchi. Unaombaje sasa? Laana itokae kwenye nchi na ipasua, laana ya kichawi itokae kwenye anga na iangamiza, laana itokae kwenye bahari na ipasua, maana imeandikwa kuna wezaye kumlaani ambaye Mungu umembariki. Leo naangamiza laana zote za udongo nazipasua pasua, laana zote za anga naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, laana za bahari nazifyeka naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Laana za kichawi zinazotokana kwenye bahari naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Laana za kichawi inayotoka kwenye anga nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Laana za kiganga inayotoka kwenye bahari, inayotoka kwenye nchi nazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. What a power prayer in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, vunja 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 vunja. Kuna laana kwenye anga, wanatengeneza mikate wakiweka sura za malkia wa mbingu, wanatoa kafara wakiweka sura za malkia wa mbingu. Vunja laana za anga, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo. Laana za udongo, vunja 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 in Jesus. Laana za maji, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Alafu sasa tuweke ulinzi, eka ulinzi, eka ulinzi. Tunamaliza in the next 2 minutes. Eka ulinzi, eka ulinzi, eka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, na eka ulinzi kwa biashara yangu kwa damu ya Yesu, na eka ulinzi kwa mke wangu na familia yangu kwa damu ya mwanakondoo, na eka ulinzi kwa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, na eka ulinzi wa damu ya Yesu, na eka ulinzi kwenye biashara, na eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, na eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka ulinzi, anza kuweka ulinzi, anza kuweka ulinzi sasa, anza kuweka ulinzi in Jesus name. Anza kuweka ulinzi, anza kuweka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Eka ulinzi, eka ulinzi kwa damu. Solomon, naona Solomon ameweka ulinzi.